Nitanyoa nywele. Angalia kilichotokea kesho yake, nipo kwenye kipindi.
Karibu.
Shafi,
Pita Shaffih Dauda. Tunamkaribisha Sam Sasali. Pita, karibu.
Sam, what's going on, guys?
Karibu, karibu. Karibu.
Nothing bad.
Leta tu tuendelee na kazi. Haya mambo bana haya. Haya mambo yanafanyika tu kwa utaratibu.
Kaa unyolewe, God damn it.
Shafi! Allahu Akbar.
Pita hapa, pita Sam Sasali.
Ay, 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 no!
Ndio ukubwa, ndio ukubwa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Bwana,
Yani seriously?
Ndio ukubwa tu. Haya mambo yanafanyika kwa utaratibu.
Seriously on TV? Good one.
Kwa hiyo bana, ondoa tu, ndio ukubwa huu.
Oh gosh.
Tupa kaiva.
Oh gosh.
Tupa ameiva.
Oh, yeah, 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 yeah.
Mpunywe punywe, mpunywe punywe.
Oh no.
Mpe Shafi amalizie, Shafi malizia.
Oh no.
Shafi malizia. Hadi ni deni, Tupa ameiva.
I had it. Oh gosh.
Namnyoka Shabarangs.
Man to man.
Nani tu Tupa ameiva. Kwa hiyo sasa jukumu la tunamalizia. Shafi maliza. Tupa ameiva. Mzee mzima ameiva. Ampigwa 12.
Live on TV.
12.
Ilikuwa ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini mwisho wa siku ni lifestyle, urafiki, uswahiba na Babbie Kabae. Ilikuwa kitu kizuri sana, na ni miongoni mwa watu mimi napenda kumwambia mtu ama nimpe mtu maua wakati anaweza kuyanusa bado. Kiukweli kuna mitazamo mingi ambayo alikuwa nayo, naweza kusema aliongoza. Kuna muda alikuwa ni kiongozi wa timu yetu 360. Aliongoza mitazamo ile ikiwa pamoja na mitazamo ya utalii. Kuna muda tulifanya utalii wa kulevya, akishirikiana na timu na wadau wengine. Kuna visions alikuwa nazo, yeye akazisimamia zikaenda vizuri kabisa, na mambo mengineyo mengi sana. So ndio maana nasema Baby ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu. Tumepita naye katika maeneo mengi sana katika industry hii, na ni miongoni mwa watu.
Clouds TV. Clouds TV. Clouds TV. Mkataba. Clouds TV. Clouds TV. Mkataba. Clouds TV. Clouds TV. Mkataba.
Na kwenye kichwa chake, kama wazazi wengi walivyo, alitegemea kujifungua mwanasheria, mhandisi au hata mfanyabiashara.
Clouds TV. Mkataba.
Furaha yake baada ya kuona mtoto
Clouds TV. Mkataba.
haikumithilika. Ni hapo ndipo ambapo ndoto ya binti huyu ilipozaliwa, na mama akamkumbuka bibi yake aliyempenda na akampa jina mwanaye Baby.
Clouds TV. Mkataba.
Aligundua kabisa huyu ni mwandishi.
Clouds TV.
Safari yake ikawapeleka Nairobi kutoka Mombasa.
Mkataba.
Kwa mtoto sio jambo rahisi, kwa sababu anatoka kwenye mwambao wa pwani na kuhamia eneo lenye vurugu nyingi za mjini.
Clouds TV.
Miaka mingi mbele, mtoto huyu anayeitwa Babbie Kabae akaanza mbio ndefu za kufanya makubwa.
Mkataba.
Mapenzi yake kwenye muziki wa reggae yakasababisha mapinduzi ya muziki huu nchini Kenya.
Clouds TV.
Aina yake ya nywele, yani dreadlocks, au kwa wengi ni rasta, ikamfanya kuwa tofauti zaidi. Kwenye maisha, ukiwa bora utapata watu bora. Mkurugenzi wa CLOUDSMEDIA Group Joseph Kusaga, ambaye alifanya naye kazi nyingi, akaamua kurudia ndoto yake ya utangazaji na kikazaliwa kipindi cha Clouds 360 mwaka 2015, na anaishi kile ambacho alikiishi na kukifanya kwa ukubwa.
Tupige makofi kwa Babbie Kabae ambaye mpaka sasa ameshinda tuzo ya mtangazaji bora, mwanahabari bora wa kike, mwanahabari bora wa kike wa Kiislamu na mwanahabari bora wa magonjwa adimu, yani rare disease. Mabibi na mabwana, namleta kwenu Babbie Kabae.
Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba.
Hey, ladies and gents, karibu katika msimu mpya wa Clouds TV and this is number one lifestyle TV.
New season inakuja kwako ikiwa ya moto kabisa.
Tunaingia msimu mwingine, je, tutatoboa?
Already know it's going down. Kaiser Sosa.
Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba.
Okay, so kwanza mastermind. All right. Only one person here, two. Nafikiri atakuwa amefika, wanajua nini kinachoendelea. Kwenye ile safari yangu, mastermind ni kitu ambacho kilifanya ni wakati nimefika Tanzania, ikanipatia nyumba, ikanipa watu, ikanipa familia. Tuangalie mastermind ni nini, tutarejea. Tafadhali. Kabla sijaendelea hapa, mastermind, just see what it's about. Okay, when it's getting set, nitaiongelea kidogo wakati when I set up. Mastermind, when I nilifika Tanzania, alivyosema Tupa Tupa, Kiswahili was not that sharp. Umeelewa? Na nilikuwa namwambia Tupa Tupa leo kwamba unajua unaongea Kiswahili. You know, Kenya tunaongea Kiswahili, lakini ukija Tanzania kuna ile Kiswahili sanifu hadi unahisi unakosea. Ni kama vile unaongea Kiingereza sasa hivi, lakini I'm sure ukienda Marekani au England unahisi kama Kiingereza ukijui. Kitu kama hicho. So nilikuja hapa na Mutie, marehemu Mutie Rodney Mengi, kanipa chance ya kuwepo kwenye radio. Nilikuwa nimekuja kwa sababu ya reggae. Kaambia during the day fanya kitu. Nikabuni kipindi kinaitwa Mastermind. Kiingereza. Quiz, maswali, yani unauliza watu questions, quiz show. Alafu unapiga mziki wa rock. Mutie aliangalia akasema no, no, it won't work. Nikamwambia hii ndio nataka kufanya. Alafu 1 hour show saa 7 mchana hadi saa 8. Only 1 hour. Imagine that. 2000 ilikuwa mwaka 2000. 1 hour Kiingereza quiz show, alafu unacheza mziki wa rock. I'm talking about Jon Bon Jovi. I'm talking about The Calling. I'm talking about I used to play also all the rock greats of those days. David Bowie. Umenelewa? Inda on East Africa Radio. And everybody thought it ingekuwa kipindi ambayo itakufa huko huko. But it was the most sponsored program. I had British Airways, I had Qatar Airways, I had Steers, I had DHL, okay? I had Subway, okay? Mariam, I don't want to worry, but you know, I was giving coupons for almost everything.
1 hour show in the year 2000. Watu wengi hapa, Seba Mwaikambo alikuwa anapiga simu. Seba, raise your hand. Evans Bukuku. Most of the people, ministers, I used to have students wanaangalia, and it was that show nafikiri ndio ilifanya kwamba unaenda na idea yako, unaenda kuleta mabadiliko. Nisipokuwa kama nisingemsikiliza, I mean, kama ningemsikiliza Mutie, ningekuwa nafanya show ya kawaida ya Kiswahili, labda ya muziki, labda ya nini, hainge make a difference. Nakutana na watu wengi wananiambia Mastermind ilibadilisha akili yangu. Kumbuka there was no internet. Yeah. Remember there was no Google. Yeah. There's no internet, no Google. Kwa hivyo nilikuwa nakaa na makaratasi na ma encyclopedia. Thank you to Gota Warioba with Mzee Joseph Warioba kwa vitabu vyao. Nilikuwa naenda naiba vitabu vyao kwa sababu alikuwa na library kubwa. Please, makofi kwa familia Warioba. Thank you to Mkuki and Martin Warioba for the books that I used to ask them to send me books, tafadhali. Just to have a reference point ya kutafuta maswali. Kwa sababu watu walikuwa na akili sasa, walikuwa wanaweza kujua. And it was the most, walifanya nifikirie sana na kuresearch. I was always watching Discovery wakati huo, naangalia hizi History Channel. Nikiangalia History Channel, yani nilikuwa na notebook. Okay, that guy, nani invented this, who invented this? Jumatatu. Welcome. So, if tuko tayari? Okay, just get to know what Mastermind's about. I was just giving you a snippet. Karibu.
Mimi naitwa Dennis Busulwa Sebo, na cha kushangaza siku ya leo huyu mtu ambaye nataka kumzungumzia ndo aliyenipa hilo jina Sebo wakati tunafanya kazi pamoja ya utangazaji. Aliniuliza hivi, mwanaume gentleman anaitwaje? Nikamwambia anaitwa Sebo, na toka siku hiyo Babbie Kabae akaanza kuniita Sebo, na yeye ndo chanzo cha jina hilo la Sebo. Mi kuja kumfahamu ilikuwa anafanya kipindi Mastermind, kilikuwa kinaitwa pale East Africa Radio kati ya saa 7 hadi saa 8. Kipindi kilikuwa na pace, yani kilikuwa kina spidi ya kufa mtu. Alafu yeye mwenyewe alikuwa na ukimsikiliza unajua kabisa huyu ni mtu ambaye anajua, ni mtu ambaye amefanya utafiti wa kutosha. Na kipindi kilikuwa cha mchana lisali moja, lakini kilikuwa na wadhamini wengi sana. Nafikiri ni kwa sababu ya ubora wa mtangazaji yeye Babbie Kabae na ubora wa kipindi chenyewe. Naweza nikasema ni mtu ambaye dedicated kwenye kazi yake, ni mtu ambaye yuko makini sana, ni mtu ambaye ana mix passion na brain, ana mix akili na mapenzi ya kitu anachokifanya. Seriously, ningependa kumwona Baby kama mentor wa breed ya watangazaji wapya tulionao sasa hivi. Yaani ningependa kumwona Baby sasa anaanza kutengeneza kina Babbie Kabae wengine. Hiyo kiniambia ningependa kumuona wapi? Kwanza ningependa kumuona tunakula dina, lakini ningependa zaidi nimuone akifundisha vijana tulionao sasa hivi wanaofanya kazi ya utangazaji. Ni wakati mzuri sana kukaa kuanza kazi na mtu alafu ukaendelea kumuona bado yuko juu. Na kushukuru Baby kwa kunimenta wakati nafanya share mic na wewe. Mimi nilikuwa ndo naanza kazi, wewe ulikuwa tayari una jina kubwa, mwenyewe nilikuwa nakusikiliza kwenye redio. Leo kukaa kwenye kiti hiki kukuzungumzia, mimi kwangu ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo hongera sana Baby. Keep doing what you're doing. Kila ambacho kimekufanya uwe bora, uendelea kufanya hicho hicho, na chakula unachokula kilichokufanya uwe bora, endelea kula hicho hicho, na kinywaji unachokunywa ambacho kinakufanya uwe bora, endelea nacho hicho hicho. Kama ni juice, hayo endelea nayo na mengineyo, lakini hongera sana.
Wow, asante Sebo. Sasa hivi ni one of the managers wa EFM. Thank you very much. Na navyosema ndo nilimleta kwenye dunia ya media. Tulikutana naye Rose Garden, kila mtu alikuwa na kinywaji chake. Basi nikamsikia huyu kijana wa Kiganda, ndo nikamuita. Hello madam, hello Nyabo, hey, how are you? Everything very polite. I'm like, we need a Ugandan on East Africa Radio. Kwa sababu tuko live Kampala, tuko live Nairobi, tupo live Dar es Salaam, lakini hatuna yule Mganda. So he came in and the rest, as they say, is history, and I'm so proud of him.
Asante sana, nimechukua maneno yako. Sasa ningependa kupatia version ya Mastermind. Alright? Na Doctor, karibu sana Dr. Mariam. Please give a round of applause. Karibu. Njoo, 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 njoo. Dr. Mariam Amour. Dr. Pedro, karibu. A round of applause. Asante sana. All right. Karibu. All right. Are we ready? Okay. Mnaruhusiwa kuparticipate. Karibuni sana. What is the Italian word for pie? You can raise your hand. Mastermind. Welcome to the Mastermind program. I'm Babbie Kabae, and I would have given you a number to call, but you're here. So question number one, what is the Italian word for pie? Pizza. Thank you. Okay. Let's go to the next one. All right. Question number two. Are you ready? Mariam, Pedro, are you ready? Okay. Which is larger? 50% or 5/8? 50% or 5/8? Which is larger? 50% or 5/8? Mm-hmm. 5/8. Correct, Mariam. You've got 5,000 shillings. A round of applause for Mariam. All right. Okay. I hope you get this one, Pedro. You must. Who invented the bikini? No idea. It's Louis Bird, as he's known as Louis Bird. But let's give a round of applause for that guy. Okay, I'm going to give one the dynamite question. Which ocean surrounds the Maldives? Which ocean of all the oceans surrounds the Maldives? Okay, 1-1. Go loud. Which one?
Well, I said the Pacific.
Uh-huh. Maldives. Maldives. Indian Ocean. Indian Ocean. Asante makofi tafadhali. So, they were not prepared for this, but introduce yourself now. Please talk about yourself. Tafadhali. Yep.
Yeah, habari za jioni. Mi naitwa Pedro, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, nafanya kazi taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na pia ni mkurugenzi wa utafiti na mafunzo katika taasisi ya moyo. Nilimfahamu Baby kutokana na kipindi cha, au nisiendelee na hiyo?
Usiendelee kwanza.
Nisiendelee.
Haya. Mariam.
Asante.
Uh-huh.
Mi naitwa Mariam Amour, ni daktari pia wa magonjwa ya ndani, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, niko chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Pia ni lecturer, nafundisha pale wanafunzi, nipo idara ya community health au
Sana. All right. Dr. Mariam, wakati walikuwa namuita Mariam na Pedro. Wote walikuwa primary school, eh? Secondary, O level.
Nilikuwa O level, yeah.
O level.
O level, exactly, O level, okay? Wanapigana kwenye simu, ile line ikitoa ile namba, wanapigana. Sasa hawa walikuwa wawili, yeye na mwenzake yuko Marekani, anaitwa Dennis, ambaye kwa time difference hatukuweza kumpata piga kwa sasa hivi, lakini walikuwa wao they gang up. Wakisikia tu Mariam wanajua pesa inaondoka. Sasa Mariam naye alikuwa ndio mbishi bishi. Asa, no, I called before Pedro. Mimi ndo nilipiga kwanza kwa sababu mastermind was you call first, nikipick up nauliza swali, ukikosa nakata line. Kulikuwa kuna maongezi. Do you remember that? Tell them your experience now. Karibu sana.
Yeah, so kwa kumbukumbu zangu nilikuwa O level, nadhani form 2 au form 3, na sijui ni kwa namna gani nilifahamu kuhusu hiki kipindi, lakini I think kuna siku mchana tulikuwa tumerudi mapema kutoka shule au maybe tulikuwa likizo, then nikasikia kipindi, na mimi ni mtu ambaye napenda sana mashindano, quiz and the like. Kwa hiyo nikasikia kuna kipindi na linaulizwa swali na unatakiwa kupiga simu. Sasa hichi kipindi kilikuwa kina excitement kadhaa kwa sababu cha kwanza maswali yalikuwa ni random.
Kwamba kila siku huwezi ukapredict swali la kutoka eneo gani nitaulizwa, lakini kama Baby alivyosema awali, wakati huo kulikuwa hizi smartphone na kwamba you can Google na kupata majibu ilikuwa haipo. Kwa ilikuwa lazima utumie akili. Lakini pia kwa sababu ilikuwa kuna muda mfupi sana wa kuulizwa hilo swali na ilikuwa lazima ufikirie, uwe na jibu na uwahi kupiga simu. Na Baby alivyokuwa mjanja, ilikuwa ni kwamba katika huo muda wote mshindi au jibu lilikuwa linatolewa mwisho kabisa kabla ya kufunga show, lakini ilikuwa hata ukijibu ukipata, hata kuambia kwamba umepata. Kwa hiyo utapiga wewe wa kwanza, utajibu, ataendelea tu kupokea simu. Kwa hiyo ilikuwa unakuwa kept at suspense mpaka mwisho, na ndio ilikuwa raha yenyewe ya hiyo show. Lakini kikubwa kuliko chote, ulikuwa unashinda zawadi, na zawadi ilikuwa ina range kuanzia hizo pesa, lakini katika maeneo Baby uliotaja, Golden Tulip ulisahau kutaja, kulikuwa na dinner for two at Golden Tulip.
Oh, yes. Exactly. Yes. True.
Kwa kweli nilizila sana. Kwa hiyo nashukuru, ni kipindi ambacho ukiacha hizo zawadi, lakini kifikra ilikuwa inatujenga, ilikuwa inatufanya tunafikiria na unafikiria independently, sio kutegemea kusearch kutoka mahali fulani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho naendelea kukikumbuka mpaka kesho. So thank you and congratulations baby.
Thank you so much. Thank you.
Okay, asante. Nakumbuka mara kwanza kuingia maybe ni mwaka 2000 au 2001. I was in form 2 and ilikuwa ni ngumu kuingia kila siku kwa sababu ilikuwa ni muda wa shule, so those, I think Friday tulikuwa tunatoka mapema, so nilikuwa naweza kushiriki. Na Pedro pia tulikuwa tunasoma the same school, so tulikuwa tunajua kuhusu hicho kipindi and we used to compete. And Pedro alizishinda hizo Golden Tulip, ndo nasikia sasa hivi kwa sababu mimi nilikuwa sizishindi. So Pedro yeye ndo zote alikuwa anazichukua yeye, lakini ilikuwa very competitive na ilikuwa inatufanya tusome na tuwe curious na kuweza kujua vitu vingi. Kitu ambacho mimi kilikuwa kinanisaidia nyumbani, tulikuwa tuna encyclopedia nyingi. So ikifika hicho kipindi, you just unaanza from A to Z, bwaga chini vitabu vyote, anaanza kuuliza maswali, you start searching, kwa sababu huna smartphone, huna computer, huna internet, and there's another Pedro there at home, sijui hii information alikuwa anazipata wapi, kwa sababu alikuwa hakosi maswali.
Yes.
So ilikuwa sasa unasoma and then ukishaona ile pattern ya maswali throughout the week, unajaribu ku revise revise ili ikishafika the day ambayo unaweza ukashiriki uweze kushinda. So it was nice, ilitujenga and yeah, alikuwa anafurahia coupon, lakini mimi was the money. Jamani, tulikuwa tunapata, I think the dynamite was 325 or something.
Yes, it used to rise, 5,000 per day, kesho 5,000. So like by Friday, we're like, the big dynamite question. Alafu sasa is the battle of the brains between different people. 1 hour show, I would pick up to 20 or 30 calls. Wengine wanakasirika, Bwana Mariam is taking too long on the phone. Pedro kila siku, yani watu like this pressure inawapanda. Yes.
Yeah, bwana upokee simu yangu, I've been calling.
Yes.
So yani upo tu na kile ki landline kile una yani like cha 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 cha, upate haraka kuweza kupiga simu.
Yeah. Yes.
So yeah, so kuna siku nakumbuka ni na Ijumaa kuanzia I think saa 9 mpaka saa 11 ndo siku za kwenda kuchukua pesa. So it was very specific.
Yes. Yes.
Kwa ndo hiyo siku unatoka shule, tafuta hela daladala, go to Mwenge, pick up 25,000, and it was a lot of money kwa sababu nakumbuka nilikuwa napata 500 kwa siku, so kupata 25,000 hata hujui unaifanya nini because it was a lot.
Yes. Yes.
So asante sana na iliweza kutujenga, and throughout we've been communicating and sisters, so I got dada kwenye hiki kipindi. Nakushukuru sana na hongera.
Thank you so much. Thank you. I met parents, so many of the parents, so many of the parents, so many teachers. I got teachers telling me to talk about a certain subject. Yani niongee kuhusu subject. University students, remember, natambia leta questions za hizi. Watu wanapiga simu wananifanyia research. Unfortunately, at that time, Gota used to do a lot of research from books. Yani kabisa, yani all the time, always used to help me in trying to do the research. I have a box till today of all the notebooks. I wanted to carry the box of notebooks. It was heavy. There are 55 notebooks, zile spiral, all full with their names. Mani ameshinda on Mondays, G Pedro. I wanted to carry them, but it was a big box. And my kids were like, just take it, but it was in a dust. Like I wanted to, yeah. But I thank the Warioba family for the encyclopedia. What are they called? Britannica.
Zile unakaa na unapiga chafya kwanza na vitabu vya zamani kwanza unafungua alafu ndio hiyo, alafu unaendelea kusoma. Exactly. Thank you so much. They're just a sample of the people who've made me proud when they believed in me wakati naanza kitu kipya. Na nimekutana na watu wengi baadaye wananiambia, "Baby, nilikuwa shule na kusikiliza." Watu wengine wanaweza kusema, "Ah, unajiona sasa umezeeka." Hapana, najiona ni kama nimebadilisha maisha. Mtu akwambia nilikuwa shuleni nakimbia nikana karedio kadogo nisikilize Mastermind. I didn't know how much was making a change. Alafu kitu ambao nashukuru sana ITV na Radio 1, Mastermind ilikuwa kipindi ambacho katika station ndio inatoa pesa. They radio station au TV station hawatoi pesa, wanataka kupokea pesa. Kwa hivyo kutoa pesa, namshukuru sana dada Joyce Mhavile, ni kwamba huh? Why? Mbona tunapatia pesa kwa sababu ya kupiga simu? Because normal stations unapiga kutuma salamu, sijui kunini, hawakulipi. But I was like, they're answering questions. Wakati waliona how competitive, Joyce Mhavile, the MD wa ITV Radio 1, akaanza kuninunulia National Geographic, the Yellow Book, na ananiletea ili nipate information. Kwa hivyo alikuwa ana subscribe, ananiletea kama 6 7 Joyce Mhavile, na akakubali kwamba ile payment ya hawa, kwa sababu lazima iandike. Unajua tunafika 25,000, tunafika 50,000, kuna auditor pale, lazima ijulikane. So there was a form walikuwa na feel kwamba ni pesa yao from 5000 ambayo alianza kulipa Mutie kutoka mfuko wake mpaka ikarasimishwa kwenye kampuni. I thought for me that was a big thing. Asanteni sana. Thank you so much. Mnamkumbuka Roga Roga, eh?
Yes.
There's a caller called Roga Roga. Alikuwa anatusumbua sana. Thank you so much.
Thank you so much, baby.
Guys, please.
Thank you so much.
Thank you so much. And that is Mastermind. Asanteni, asanteni sana. But here's one thing they probably didn't know. During the day, I was Babbie Kabae. But at night, I was someone else. Usiku ninabadilika. Mchana ni Babbie Kabae. Usiku ninabadilika. Usiku ninakuwa free. Usiku ninafumua mabawa yangu. Usiku ninaruka na shukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahisha hawa, sasa wacha niwe mkweli. I don't know, you know, you Babbie Kabae have Sister Dread, watu wengi mpaka leo hawajui. Wengine wanajua kama Sister Dread, unajua kama, do you know that? Did you know Sister Dread? You knew, but later on at that time. Baadaye, yes, no. She baadaye. Sababu Sister Dread hana haraka haraka, Babbie Kabae. Sister Dread is chilled out. Sister Dread is the queen. Sister Dread is positive. Sister Dread is black consciousness, positive vibration, real. Babbie Kabae is books. Thank you very much. We'll be back.
Well, how well do I know Babbie Kabae? Babbie Kabae is a chatterbox. Oh, msichana anaongea jamani. She's a gifted orator. Met her while at IPP Media. At the time, I think she was doing a lunchtime show called A Mastermind. It was a quiz show. Very exciting radio property. But she's a bubbly person, very lively. She just oozes life. Strong-willed, yani ni mtu ambaye ana msimamo. She carries herself with a sense of purpose and things like that. So she's a very result-oriented kind of person. Lakini she's a chatterbox. Babbie Kabae anaongea. Okay, keep going. Okay. Where did we? Okay, I shared a workspace with Babbie Kabae, aka Sister Dread. At that time, she had two different shows she was presenting on radio at that time. There was The Mastermind, which was a lunchtime show, and then she had a reggae show. Was it the Raga Asylum? Yes, Saturdays. Massive show, massive show. Heavily loved across the region. Even in Uganda, people still ask me, what happened to Sister Dread? Sister Dread, what happened to Babbie Kabae?
We follow each other on Twitter. We've kept on engaging. Of course, I normally refer them to her, and she promptly responds. But my experience, first of all, she was my boss. Really funny. She was my boss, and then later on I became her boss. But we had a cordial working relationship. Also, East Africa Radio and TV, just being a melting pot of different cultures. I think she originally came from Mombasa. So I think for her to fit in well in Dar es Salaam, the cultures are more or less the same. If you look at Mombasa and Dar es Salaam, the cultures really are the same. Really learned a lot from her in terms of what Mombasa, I'd never been to Mombasa, but she's a very forward-thinking person, a very intelligent, good leader as well. And she loved life. Loved life. Huge fan of Jerry Springer the late. I remember if during those lunchtime breaks, if we're not discussing some other stuff, she'll be talking about Jerry Springer this, Jerry Springer that. But I mean, that tells you that she's a huge fan of a reality media or television, for lack of a better word. But she's a very interesting person to work with. Wishes well for everybody that is around her space. Welcomes you in her personal space. And when she had her first kid, that unfortunately there was an unfortunate situation where she lost. I think she had a stillbirth or something like that, and we gathered at her place, and just the way she, the warm reception, the homeliness, that vibe of someone who loves her home and things like that. I mean, she's a people-oriented person. Yani ni mtu wa watu, for lack of a better word. The human being. Yes, as a human being, there's something very special about people who subscribe to the Rastafari, culture, movement, some call it a religion. There's a certain level of authenticity about people like that. I mean, I saw that in Azizi. There's a friend I have here, he's called Blaise. Their habits and cultures and, the people who subscribe to, that school of thought, they are very special in a certain way. They don't consume or eat certain things, and, they don't subscribe to certain things that, it's like a religion, and it has a certain, so that alone, is a big element of her personality. She has the long hair, the dreadlocks, and by the way, they are authentic, not fake. But even her, if you look at her wardrobe, the kind of clothes she wears, she really it's really embedded in her, and it also, outwardly, it's overly amplified in her personality. But she's really big on that movement, And what I like about them is they are huge advocates or proponents of Ubuntu, yani binadamu kuwa pamoja vizuri, kuishi vizuri. That's what I think Rastafarianism is all about, and Babbie Kabae oozes a lot of goodness in regards to that, as a human being at least. Future, what do you see? Well, I think her future is still a journey. I don't really want to sound like a prophet, but what I would love her to see is use the power, the influence, the control. She commands a huge following. I would like to see her deploy that power objectively, strategically, and empower more females, especially. Encourage them to enter the media space, the creative space, the artistic world. Use that.
Jina langu naitwa Seko Shamte, ni mwandaaji pamoja na mtayarishaji wa filamu. Where do I begin with Babbie? I think I should take it back to the first time that I actually met her. Let's go back to 1999. I was a teenager. I had just finished Form 4, and I had a gap year between finishing Form 4 and starting university, because I didn't do A-levels. So I was Form 4, then I went straight to university, but I took 1 year off. So for that break ambayo nilikuwa nayo, nilianza kufanya kazi East Africa Radio, na ndio hapo nilipokutana na Babbie. And she came in like a ball of energy. That's really what I can say. I Actually, literally the first day that I met her, because the kind of energy that she came with, I was like, who is this? You know, one thing about Baby I can really say is that when you're in her presence, her energy is very infectious. Like, she has this go-getter attitude that makes you feel like, you know what, we could do anything. So I met her under those circumstances, and I remember, I think I'd like to, she had short dreads, and loved reggae, still does, I'm sure. Like, she loved reggae. And she was wearing this, I think she was wearing like a Bob Marley kind of t-shirt with like a pair of shorts. And I was just like, no, I have to become friends with this girl because she's just way too cool. So we started spending all our time together, would go have lunch together, because again, we're like these teenagers who are inside this big corporation like East Africa Radio. We did a bunch of shows together. I remember I produced one of her shows actually. It was called Rough Cuts. And again, it was reggae based. And I remember us having so much fun. We were so young and we just kind of did not know 100% what we were doing, but we were just kind of, we were flowing with it. And throughout the years, as I've seen her grow from strength to strength and doing all of these iconic interviews and, you know, all these iconic shows that she's done, from Choice FM to, of course, Clouds. And so that level of dependability as well is something that I really admire myself about her. She's solid. She's a solid person. She's a solid friend. Absolutely not. And I'm just incredibly proud of her and proud to be her friend. And baby, if you're watching this, I love you so much. I'm so proud of you. And I wish you good luck with your journey. Bye.
There in Dar es Salaam this evening on this beautiful occasion where Babbie Kabae, my sister, my girl, is launching herself into the future. My name is Edward Kwach, and you know what? I'm a media practitioner right here in Nairobi, Kenya. I've been in the business for a while now. In fact, speaking of the media, I remember when, now we're in the social media generation, when the first time, remember there was AM, and then now FM studios came into the mix. And I was part of that revolution, what, way back in the late 90s. Yeah, I've been around for a while. Yeah. And do you know what? I have been a practitioner in this media advertising game since then. And how do I know Babbie Kabae? Well, I'll tell you what. Baby and I first met, is it in 2003? I'd come out to Dar es Salaam to work with Mengies on ITV. At that particular time, they had a brand, I don't know if it's still there. It's called East Africa Radio TV. Came out there. I remember when we was doing the due diligence at that particular time, yeah, and or the recce. And I'm like, so who's here? Who's doing what? They're like, no, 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 no. You've got to meet this lady. You know what? She's pretty well traveled. She used to be based out of Nairobi, so she knows a little bit about what's what. And I met Baby, and I'm like, okay, this can work. We can hang. And yeah, so we sat down, conceptualized the show. I remember even when we started the show, because, and the whole premise was Baby to represent the Tanzanian point of view, East Africa Radio, right? And then I would represent the Kenyan point of view. And then we met a cat who later turned out to be part of the family. At that particular point in time, he was based out of university. Well, he was studying at the University of Dar es Salaam. Dennis Musula, you might know him as Sebo. Some call him Boss Sebo these days. I wonder why. But anyway, it's a story for another day. And then we started off that show, yeah, on East Africa Radio. It was the breakfast show, and the rest, as they say, is his story. It was a beautiful show, but what the thing I remembered most about every morning, because obviously we were giving a perspective of on any topic, of basically the community's point of view, from every country's perspective. And even when we get into the show, maybe even at that particular point in time, she was still a young Turk, if you know what I mean. Wink, wink, you know. Not yet a mother.
so to speak. But she was always mother hen to us two gentlemen. Now, if you know me and you know Sebo, you know that we're kind of like dominant personalities. You know what you so-called you call an alpha male. But she was always there, able to toe the middle ground and keep us together. That's how we know each other. So I'll tell you what, in terms of what it is that you're launching today, my dear, I have no doubt that as much as the media space is now evolving into social media per se, you have always got a story to tell. They are vivid, they're deep, you're opinionated, you know what's what. So, man, here your wings to fly. Fly, my darling. And 5 years from now, I want you.
Kwake. Unajua kuna kitu nimekigundua hapa kutoka kwa madam pale Dr. Miriam au Mariam kama nitakuwa sawa, na kwa brother kule Dr. Pedro Palanje, kwa namna ambavyo wamezungumza ushiriki wao wa kipindi cha Mastermind, lakini pia namna ambavyo wametoa reference zao, inaonekana ni aina ya watoto ambao shule kwanza walisoma moja kwa moja, yani la kwanza mpaka chuo huko. Unajua kuna mtu anakuacha la tatu afu unamkuta form 2 unaambia we tuko wote form 2. Yaani hao ukiwasikiliza inaonekana ni wale ambao la kwanza, la saba, kwanza sio la kwanza, inawezekana kindergarten. La kwanza kindergarten. Hawahitaji ile, wanaimeza kidogo. Wanakuja la saba, form 1 to form 4, 6, chuo na kwingineko. Ukiwasikiliza, sina uhakika sana, lakini ni kama wale watoto ambao yani anaweza kuamka asubuhi akamwambia, "Mom, I don't feel like going school without a piece of chocolate, Mom.
Yeah, niko fresh. Mwambie niko fresh.
Please." Na mama naye akamwambia, "Hello my daughter, wait, relax. I'm sending a driver, he's going to take a piece of you. He'll take you to take you to school with that piece of chocolate. Thank you, Mom." Jichanganye umwambie mama, mimi siendi leo bila mkate. Nakwambia si uje uombee hapa. Wewe unaombea mkate huko, njoo. Ukishaambiwa tu si uje uombee hapa. Mwenyewe unajiongeza tu unasema wewe hii sio mchezo. Ya, ipo hivyo. Sawa, alikuwa ananiuliza, ulizungumzia encyclopedia? Alikuwa ananiambia itakuwepo kwenye chakula, ni kitabu. Kitabu fulani hivi ambacho kinakuwa na majibu mengi, yani ukiuliza, ukifungua na nini, ndio mambo yenu mnatuchanganya. Now, shukrani kwa wote ambao wamemzungumzia vizuri Babbie Kabae. Baby ni kama ambavyo mwenyewe amesema, mchana anakuwa mastermind. Of course, kila mtu hapa ni mastermind kwenye eneo lake. Kuna namna venye unaifanya kazi yako, mtu akiona hivyo anasema hii ulichokifanya, you are the mastermind.
Ana link nini?
So baadaye ana turn anakuwa Sister Dread, the vibe one, mwenye mizuka, feelings, positivity na vitu vinginevyo vingi sana. Welcome baby, the Sister Dread. Ukumbi huu ni wako kwa ajili ya ku-explore, kwa ajili ya kuona vitu vingine. Naomba makofi kwake namna ambavyo ana approach stage. Yeah, that's Sister Dread now.
Yes, I, yes, I, yes, I, yes, I. Are you feeling cool and irie? Yes, I. Some peace and love in the house, man.
Channel.
Yes, blessings, blessings, blessings. I give thanks, right? Now you meet Sister Dread and get a taste of Raga Asylum. Are you ready? Ready, we ready? Are we ready? Yeah, so some vibes. Let's get in and get some good vibes. Are you ready? All right. Give me some selection right now. Give me some good vibes.
Rude boy, how we run the show.
Yes.
So I just nothing now. Just listen, let me tell you my story, how it go.
Let's go.
I just get a letter from my baby. She write me, oh, I got to let her know.
Yeah.
So listen, no go.
There we go. There we go. Whoa, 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 whoa. Yeah, Mr. Beres Hammond in the house.
They're gonna talk, they're gonna talk as much as we love each other, they're gonna talk. Watasema hawasemi. Watasema hawasemi. Oh, some things were meant to be. Come on, come on. Rise up, rise up. Feel the vibes. Hakuna mtu anasikiliza reggae amekaa chini jamani. Twende.
I just can't live without you.
Glenn Washington.
No, no way.
He's the lover man. Well, twende.
Now many men will try to tell you bad things about me.
To tell you about me. Watasema
Oh baby, let them try. I know one day they'll lust you die.
hawajasema bado.
And there will be no cause or reason for you to doubt me.
Yes, I. Eh, eh.
'Cause what I feel is real. The love that I have is your sign.
Mapenzi hayo. Twende. No, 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 no. This is dedicated to all the lovers in the house. Night nurse in the house. Ah, Gregory Isaacs, the cool ruler. There we go. Yes, sir. Tell them it's a it's just to make it quick. Uh-uh. Unaumwa? There we go. Kama unaumwa ninayo. Mimi ndio night nurse. Let's go. Let's go. Yes, I. Something she can do. She's a night nurse. A whole lot. Kama unaumwa na mapenzi nitakutibu. There we go. Ah. Tell her it's a case of emergency. Dr. Pelanjo, Dr. Mariam wako hapa. Yes, the nurse is Sister Dread. Twende. Night nurse. Unakaa chini ncha kali, siamini bado. Ay, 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 pull up. Twende Ali Kashmir. Mapenzi yalianza Tanga, yamekuja kufa wapi? Bukoba au vipi? Haya, twende. Sister Dread in the house right now. You're listening to Rada Asylum. Ukitaka niangalie Instagram. Nina mume, usinipigie simu. Twende. Haya. Big up Ross Gwandumi in the house. Rasta, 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 Rasta. Hey. Twende. Haya.
My favorite thing about being able to bring across the reggae music as a part of my culture, which I have grown to appreciate and love, is that sharing it with other people, sharing the excitement of it, the joy of it.
Sebojo. Sebojo. Oh! Haya, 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 haya. Mazoezi sasa. Max timing. Twende. Twende. Hi, bam, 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 bam. And we say, it's not an easy road. How many see the glamour and the glitter, so them think I made a rose. We say, who feels it knows. Woo, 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 woo. Ah! Big up! Ah! Ay, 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 ay. Tunaua mtu hapa sisi. Bye, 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 bye. Buju o'clock. Makes me feel inside I know it's real. Ha! Inside I think of you. See ya! Woo! Wayne Wonder, Buju Banton. Mikono juu. Mikono juu. It's a reunion. Yes! Sister Dread and the Massive. Mikono juu. Ah! Yes! Oh! Woo! Baby, you're good enough, good enough. Uh-oh! I said, baby, you're good enough, good enough. Ah! Baby, you're... Woo! Nani? Ay, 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 ay. Ah! Tanya love ya. I say, it's a pity. Woo! I say, I'm the Johnny Bass in the line. Rude boy. Woo!
Righteousness that I choose.
Are you feeling the vibe? Tuko pamoja. Siwasikii, tuko pamoja. Yeah! Haya, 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 haya. Ah. Woo! Ah. Blessings. Woo!
On rhythm. Twende. Twende. Hey. Oh. Hey, hey, hey. Hey. Uzee mwisho wapi? Hey.
Just got paid and I got a little
Money to spend. Hey! Hey, hey, hey. Lay that I find me a sexy girl. Oh, mumechelewesha red wine yangu. Oh. Hey. Make me forget that I. Woo! Hey, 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 hey.
Feel that yeah,
Dirty yeah, dirty yeah. There we go.
Well, I don't really care what people say. I don't really watch what them want.
Mumechoka. Tuendelee tusiendelee?
The time it is getting Need a lot of trees up in my head.
Woo! Haya, haya.
A lot of damsel in my bed to run that real.
Hey.
Well, I know flicker girl, them on the road, them got the goody goody. One thing me up tell them don't take got the woody woody. Front to
Hey, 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 hey.
She's got the touch
Ah!
Now I'm disappointed.
Hey, hey. Wewe.
Under her spell, she had me crushed.
And now I know about it. I did to ride it. Hey, alisemaje?
She had me fooled for the wine.
Ati?
Like taking candy from a child.
Aya.
I'm feeling, but I love will always believe in.
Yes. Fever.
Though you may think my fate is in vain, till Shiloh we chant Rastafari
Is happy increase. Lord, thank you. Bless. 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 Round of applause.
Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba.
Robert Nesta Marley, Bob Marley.
Kabisa. Yes.
Yaani ulikuwa unatuchukua vibe hii, una mix na hii, una mix na hii.
Yeah.
Unajua, speaking of Bob Marley, aliwahi kuulizwa siku moja, nadhani ilikuwa mwaka 1976 kwenye tour zake. Aliwahi kuulizwa siku moja, "Bob Marley, are you rich?"
Yes.
Akasema, "Rich? When you say rich, what you mean? Do you have a lot? Do you have a lot of money? How much is a lot of money here? Do you have like millions of dollars? Is million dollar makes you rich? Me not have that type of richness. Me richness is life forever." Go ahead.
Blessings. Me richness is life forever, and that's the truth. Nothing but the truth, I tell you. And one time I was watching this cartoon. Kwanza niseme ukweli, kuna marafiki ambao wanani bless sana. Rafiki yangu mmoja anaitwa Jagan, yupo Moshi sasa hivi. Alinitumia kitabu ya Three Little Birds kama kitabu ya mtoto wangu aanze kusoma. Imeandikwa na Bob Marley. Umeelewa? Kwa hivyo hivyo. Sasa watoto wangu walikuwa wanaangalia cartoon ya Rasta Mouse. Have you watched Rasta Mouse? Rasta Mouse ipo kwenye TV, unaweza kuangalia. Ni familia ya Marasta lakini ni panya, lakini sasa ni Marasta. Sasa kuna wakati Rasta Mouse anakuwa ndo anaokoa mambo, si unajua yani ndio yeah, staring. Walikuwa wanapata shida, akasema everything got a solution. Kila siku mwanangu anaambia story. I told that story to Patupa. Abdul Malik always tell me, "Mom, everything got a solution." So I want to say everything got a solution. Much blessings and love. Big hand for Gota Irie. Gota, karibu. Rasta Journey sikuwa peke yangu. Nilikuwa na Gota Irie pamoja na Baba T. Let's say a big Rasta bless up. Bless up to Baba T. He's rising in power. Rasta to say me rest in peace. We say we rise in power. So also a good moment for Baba T. Blessings. Give thanks. Give thanks. Popote. Gota Irie, East Africa Radio alikuwa anafanya kipindi cha Roadblock. Roadblock alikuwa anatema madini sana Jumatatu usiku kuanzia saa 3 Mpaka saa 6. Kipindi inapendwa na watu wengi sana. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, watu walikuwa wanasikiliza wanasiasa, watu wakubwa, marafiki, washikaji. Mimi nilikuwa nafanya Ragga Asylum. Lakini Gota tuna historia pia ya kujaribu kuboresha mtazamo wa reggae. Wakati nakuja Tanzania, reggae walikuwa wanajua Bob Marley, Lucky Dube, Culture na nani yule Alpha Blondy.
Lucky Dube, Culture, Burning Spear.
Burning Spear kwa mbali. Sasa sisi tukakuja na ile wazo lazima tu chukua mic. Yeah, lazima tu bless watu wajue Sizzla, wajue Capleton, Sanchez, wakaja wakampenda sana Luciano, umeelewa?
Yeah. Unaongea bwana.
And blessings and blessings. Kwa hivyo we had the CDs, kumbuka no internet at that time, looking for information. Tunaenda kwa container Kinagota pale Oyster Bay, tunapiga simu huko Ulaya kutafuta ma artist. Wakati huo Mkuki na wengine ambao washai kuishi huko Marekani, ukipata artist anakufanyia drop kama ile "You're listening to Sister Dread, it's Buju Banton." Watu wanalipia mahela. Sasa sisi tunakaa usiku pale Oyster Bay kwa nini? Kwa container yao kupiga hizo simu kupata hizo drops and jingles, umeelewa eh? Watu wanalipa mahela na walikuwa wanashangaa, Afrika, Tanzania, yani mnajua reggae, you know? And that time Green Sleeves, Penthouse Records, hii ni kabla Buju hajafungwa miaka 10, tukampata Buju.
Yeah.
Gota by the end alimleta Beenie Man to Tanzania, mpigeni makofi. Wakati Beenie Man ana trend na ile wimbo ya Zimzima, who got the keys to my bima, who am I, the girl them sugar. Yeah.
Respect, respect.
Respect.
Kwanza kabisa ni baraka kuwepo sehemu hii, ni baraka kubwa sana.
Yes. Right.
Na vile vile nikushukuru wewe na wengine wote tuliojumuika. Nimependa vibe uliyofanya na vile vile tulivyotuelezea historia yako tokea ulipoanza, cha muhimu ulipofika kwenye media, na wengine wamezungumzia mabadiliko.
Yes.
Tulifanya mabadiliko makubwa sana.
Ndio.
Na nimependa vibe. Haya, tuendelee.
Yes.
Sister Dread. Mimi naongea na Sister Dread.
Sister Dread. Yeah.
Yeah?
Always, always. You always call me Sister Dread.
Yeah.
Lakini pia kati ya media sisi tuko East Africa, kumbuka na Baba T, lakini Clouds walikuwa na Benji Cosmos.
Ulianza na Bobby.
Bobby, yes.
Bobby kabla Cosmo hajaja, yeah.
Kabla ya Cosmos. Lakini Cosmos alikuwa na umaarufu kwa sababu ya Yes Massive. Yes Massive.
Ndio. Yeah.
Nakumbuka Nchakale? Caribbean Beats, Yes Massive. Sasa tulikuwa tunashirikiana kwa sababu lengo letu lilikuwa kukuza reggae nchini. Kwa hivyo wakati huo kulikuwa hakuna beef kwenye upande wa reggae, sijui radio hii, radio hii. Sisi tukipata mziki, kwa sababu Mutia alikuwa anasafiri Uingereza na kuja na maboksi na makreti ya mziki. Tuna share na Benji, tuna burn CDs.
Yeah.
Kwa sababu hauoni raha imetoka kwa mfano ile wimbo You don't have to dread to be rasta, alafu nyinyi wenyewe ndo mnapiga.
Yeah, yeah.
Radio nyingine haipigi, umeelewa? Alafu Bob Marley Day wakifanya tunao support.
Yeah.
Na sisi tukafanya Zion Train.
Zion Train 2003, yeah.
Vijana Social Hall. Yes.
Mimi nakaa nafikiria vitu chronologically kwa sababu wewe unaongea kama ulivyosema wengine, baby.
Right.
Infomania.
Vibe on vibe.
Haya. Baby alivyokuja, kwanza tunashukuru sana. Baby alivyokuja Tanzania kweli tulileta mapinduzi, nachukulia kwa jumla, kwa sababu alivyokuja East Africa Radio alikuja kama mtangazaji wa radio wa reggae.
Right. Yes.
Baada ya hapo tukapata vipindi vingine. Kweli ulitukuta na Baba T na Rudi alikuwa ameondoka kabla wewe hujaja.
Rude girl.
Ehe, lakini mabadiliko yaliyofanyika wakati ule yalikuwa makubwa. Tunasema kwa nini? Kwa sababu hatukuangalia mziki wa reggae kama ile perception ya wengi walivyokuwa wanaiona. Sisi tuliangalia reggae kama broad, kwa sababu wengine hata wa artists kama Gregory Isaac walishindwa kumclass kwenye reggae kwa sababu reggae ilikuwa revolutionary music ambao walioipush forward walikuwa wanazungumzia mapinduzi na mziki wa mtu mweusi kwa wakati ule. Kwa hiyo wakadhani mziki wa reggae umeishia pale pale.
Ndio.
Lakini tukaja kupiga kina John Holt, tukaja kupiga kina Gregory Isaac, Freddie McGregor, mpaka kina Glenn Washington ambao walikuwa naimba lovers, wengine wakaiclass kama lovers rock.
Right.
Yote ilikuwa chini ya reggae. Bado kulikuwa kuna branches nyingine za reggae ambazo zilikuwepo wakati ule, sawa, ambazo zilikuwa hazijasikika.
Right.
Na tulivyoigawanya ile kwa vipindi vyetu, Baba T akabaki na kipindi chake Roots of Roots, akapiga Lovers Rock na Roots Reggae.
Roots. Right.
Mimi nikaenda kwenye modern dancehall.
Ambalo tulichukua waliolimba kina dancehall tu. Half Pint alikuwa msanii wa kwanza mimi kwenda kupiga kwenye nani, kwenye radio, na wengine waliofuata. Morgan Heritage tuliwa introduce, ambao watu walikuwa hawajui Morgan, walikuwa hawajui hii generation ya fire ambayo ilikuwa inaongozwa na kina Capleton, Sizzla pamoja na kina Anthony B.
Walikuwa hawajui Morgan Heritage wakati huo, right? Yes.
Kwa hiyo tulijaribu kuweka yale madaraja au classes zile waelewe.
Classes ili watu waelewe. Ukimtaka kusikiliza Baba T unajua yani roots, unajua ukisikiliza Gota ni fireman, yani all the time fireman Babylon. Ukija kwangu ni raga asylum, yani we dance and we party and we have fun.
Na vile vile katika kuielezea hiyo haikuishia hapo, kwa sababu tulikuwa tunawapa information. Ukitaka kujua kuhusu msanii, tunaelezea historia yake, alipoanzia, na vile vile manager anaofanya nao au record labels anazofanya nao, producers, kwa sababu watu walikuwa juu Shocking Vibes kama ni crew ambayo ina production yake mpaka Beenie Man alivyokuja na kina Snagga Puss.
Amezaliwa wapi? Yeah. Right. Yes.
Beenie Man, Little Cox, Snagga Puss, ambayo okay, umesema tulimleta, ngoja niweke clear. Sikumleta Beenie Man kwa ajili ya show tu hivi hivi.
Right.
Ilikuwa vile vile ni kwa ajili ya ufunguzi wa East Africa Radio.
Yeah, the launch. Yes.
Yeah, East Africa Radio walitaka wasanii ambao wataipa sura kile walichokuwa wanakitazamia wakati ule. Kwa hiyo walitaka baadhi ya wasanii ambao hawakufit ile mtazamo. Nani tu
Lakini pia Gota, kumbuka East Africa Radio imeanza kama 105. East Africa Radio ilianza kama reggae radio station full 105 FM.
105 FM, yeah. Hata frequencies zilikuwa 105 kabla hajaja mabadiliko mengine.
Exactly. Yes, exactly. Kwa hivyo ilikuwa reggae.
Yeah.
So it was only good kwa sababu tulikuwa tushapiga reggae ije aje Beenie Man.
Yeah.
Lakini moving on, Gota alileta pia Luciano. Kama angapo alikuja concert ya Luciano Jah Messenger alipokuja yule It's Me Again Jah Sweep Over My Soul, tulifanyia Diamond Jubilee.
Yeah, unawapa vingine ambavyo havitakiwi kuwepo kwenye session hii kwa sababu sisi tunamzungumzia Sister Dread. Huyo Gota atapata nafasi yake, usijali.
Inshallah.
Kwa sababu hiyo ndio, yeah.
Next. Lakini pia point muhimu ya kusema ni kwamba tulipromote sana wasanii wa wazawa hapa.
Yes.
Jackie Mbute, Jhikoman, Innocent Ganyagwa, Innocent Galinoma, Clohama, Jetman.
Kulikuwa na Clohama. Yeah. Jetman, yeah.
Exactly.
Vic Demtorio walikuwa, ile ni crew iliyotokea Mwanza.
Right.
Kulikuwa kuna chimbuko kubwa kabla ya hapo, lakini kina Godman na Jetman walikuja, tukaweza kuwapeleka kwenye mainstream, wakafika mpaka walipofika.
Right. Yes.
Yes.
Ras Gwandumi, makofi jamani, tulianza naye kwenye safari ya reggae. Rasta, big Rasta, big Ras.
Hebu njoo, njoo tupe company kaka. Njoo, njoo, njoo kae na sisi hapa bwana.
Njoo, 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 njoo. Njoo ukae na sisi hapa tupige kidogo mziki. Ras Gwandumi, yani keeping it to the roots and much na love, respect.
Enough respect.
Bless. Karibu sana kaka.
Yeah, blessed.
Yes. Tulikuwa na wasanii ambao wanakuja East Africa Radio, wazawa wa Tanzania ambao wanaimba reggae na muziki ambao ni positive. Nafikiri unaweza kujieleza wapate kukujua.
Asante. Kwa jina naitwa Ras Gwandumi. Kwanza sijisikii vizuri kuongea huku nimekaa wakati najitambulisha. Kumradhi.
Bless, bless. Yeah.
Karibu.
Kweli jamani, kwa jina naitwa Ras Gwandumi. Ni furaha sana kuwepo hapa. Nikushukuru sana kwa mwaliko my sister. Na nimefurahi sana kuwaona wapendwa wote. Sura nyingi nazifahamu, hata ambazo nilikuwa sizifahamu sasa nimezifahamu. Kwa hiyo nafurahi sana kwa hilo pia, nimepata marafiki wengi zaidi, makaka na madada. Kweli nina furaha sana kuwa pamoja nanyi na katika uwepo wa dada yangu na ndugu wote tulioko hapa. Asanteni sana.
Bless. Safari ya mziki wa reggae umeanza nao wapi Ras Gwandumi? Na unakumbuka vipindi vyetu?
Asante. Kweli vipindi vyenu nakumbuka kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nje, nilirudi nilikuta mmeshachangamsha.
Ndio. Yes.
Kweli. Kwa hiyo na mimi nikawa natafuta nijichomeke wapi pale.
Yes.
Kweli kabisa. Yeah, nakumbuka nafikiri kipindi kile wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kupiga wimbo wangu mmoja unaitwa Awake.
Yes.
Wakati huo nafikiri Kaka Gota aliniambia Sister Dread kitu kama hicho. Nikawa nimepeleka nyimbo East Africa Radio, siku kwenye kipindi chako nikasikia, nikasema oh, that's nice. Hakuna ubaguzi.
Alikuwa maneja wangu, alikuwa maneja wangu.
Yeah, okay, sawa sawa.
He was my manager. Kwa hivyo anahakikisha zile local artists, kwa sababu mi ni mgeni, siwajui kama ananiambia historia huyu piga na nakumbuka nime launch Afro Caribbean Beat, Jhikoman Afro Caribbean Beat, da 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 na na, you know.
Sawa sawa. Kweli, kweli. Kabisa, yeah, nakumbuka. Yeah. Yaani nitoe pongezi sana kwa sababu kipindi kile ninyi mlikuwa mnatambulisha sana miziki ya nyumbani pamoja na nje.
Right. Yes.
Kipindi cha zamani kidogo najua hata wanamuziki wa reggae tulikuwa wachache.
Sana.
Kwa hiyo unakuta vipindi vingi vya radio vilikuwa vinacheza sana wanamuziki wa nje.
Lakini baadaye tulianza kuchangamka kidogo na ninyi mlionyesha kuchangamka na sisi, hasa ujio wako kama ulivyosema kutoka Kenya kuwepo hapa na kina Baba T kukutana na kina Kaka Gota na wafahamu tangu zamani wapo kwenye mapambano hayo ya reggae kweli. Kwa hiyo mlichangamsha vizuri na mliweza kutupa uwanda ambao mpaka sasa hivi tunatazamia bado muweze kutuwekea kapeti fulani. Kama nakumbuka hapa juzi kati Gota aliweka kapeti moja la sote ni ndugu.
Yes.
Ilikuwa zuri sana. Kwa hiyo yeah, ni baraka sana.
Ni baraka.
Asante sana.
Asante sana. Jamani, Ras Gwandumi hapa, Gota Irie, give thanks, enough love and respect kwa wote.
Give thanks. Asante sana.
To keep na mapambano ya reggae, umenelewa.
Bila shaka.
Najua juzi Gota amefanya kumbukumbu ya Baba T.
Kweli kweli.
Yes.
Sasa ilikuwa niwepo pale, bila shaka Gota anafahamu hilo.
Positive vibration.
Yeah.
Kilichotokea, nampa nikiongea ni cha kawaida. Ni tatizo la nilipokuwa nakaa, lori lilikwama katikati ya barabara huko kijijini.
Ooh.
Kwa hiyo sikuweza kutoka na mvua ilikuwa kubwa, kwa hiyo nikawapigia tu simu, jamani, mimi naloa na mvua huku, nyie endeleeni na reggae.
Ndio. Exactly.
Yeah. Kweli, asante sana.
Asante sana Gota. Gota hajataka kujiintroduce sana lakini yuko na Boomshot TV, unaweza kumpata, bado anaendelea na mapambano ya reggae on YouTube. He's still there, mtu ana support sana mziki wa reggae, na nitafutia haya mziki mpya nikihitaji tu. Sasa natoa siri. Ukihitaji mziki reggae collection, your guy.
For real.
Yeah, old, new, nini yote, your guy.
Ngoja niongeze kitu kingine, kwa sababu tulitokea huko, kuna wengine walikuwa wadogo, wamekuwa wakubwa, kuna wengine walikuwa shuleni, wamekuwa maofisa siku hizi, wako katika nafasi tofauti.
Right. Right.
Lakini nimeona hii response ya watu waliokuwa nao, naamini wengine wengi sana wanapenda kusikia au kuona ile vibe ya reggae uliokuwa nayo, sio hii clip kidogo tu uliyofanya. No, wanahitaji kuona zaidi. Sasa mimi nawapa challenge kama ulivyokuwa unawapa challenge za Mastermind, kwa sababu nakumbuka zile research zilizokuwepo.
Yeah. Right. Right.
Kama mkihitaji reggae zaidi, ni jukumu lenu, sio la Sister Dread, sio la Gota Irie wala wengine wadau waliokuwepo. Nyinyi mfanye effort, Sister Dread na sisi wengine tuwepo, kama ni media au sehemu yoyote tunayotaka, kwa sababu tunajua sisi tulichofanya, tumetengeneza mameneja, tumetengeneza mawaziri, tumetengeneza watoto wakubwa na wadogo, kwa sababu tulikuwa tukipiga mziki wa Gregory Isaacs kwenye shows nyumbani, yanaendelea mapambano mengine ambayo yalitoa watoto, sasa hivi wamekuwa wakubwa, tunaendelea.
Wakisikiliza Niners, lakini also not big tune kabisa. Two main songs I want to say, two main songs. Life, Luciano. Enough respect. What is life, Luciano?
What is life? Yeah?
What is life, Luciano? Much and love respect to the late Mutie Rodney Mengi. Watu wengi wajui Mutie Mengi alikuwa ndio DJ wangu saa zingine selector kwenye kipindi cha East Africa Radio.
Ndio.
Imagine that, Mutie alikuwa na his best song was What is Life, Luciano. Check that song out. Listen to the words What is Life by Luciano. And to my brother and to one of my mentors, Ruge Mutahaba, Beres Hammond, Full Attention.
Yeah.
That was his song. Alikuwa ananipigiaga simu and tell me, "I want full attention, Sister Dread." And I'm in East Africa Radio, lakini ananipigia simu anambia, "Huyu ni Ruge, nichezee tu Full Attention, Sister Dread." Check those two songs and find out why they like them. Asanteni sana. Ras Gwandumi atatupatia
Asante sana.
Bless, bless.
mziki. The reggae session is over. Catch us now on media.
Thank you.
Bless. Nashukuru sana. Yes, karibu sana.
Thank you. Asante sana. Nilikuja na wapendwa wengine wawili watatu kuweza kunogesha. Ningependa kuwakaribisha jukwani pia. Kwa ufupi, sasa hivi nipo kwenye project moja inaitwa Bongo Roots, ambapo tunaanzisha kundi jipya la wanamuziki wa reggae ambao si reggae tu, muziki mchanganyiko, nipende kutumia jina hilo, lakini tuko katika muziki wa kiasili na reggae, kwa sababu natazama reggae kama muziki wa asili wa Mwafrika.
Yes. Right.
Kwa hiyo kwa maana hiyo niko na vijana wachache kutoka Bongo Roots ambao ningependa nao waguseguse vyombo ili tuweze kuburudisha kwa pamoja, tuburudike kwa pamoja.
Karibuni. Karibuni.
Asante sana.
Asante sana. Thank you. Round of applause, Ras Gwandumi. Asante sana.
Karibuni.
Ni social media nawapeleka hivyo. Media nawapeleka hivyo.
Crying, hear the children crying.
One love, one heart.
Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright.
Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright.
Saying,
Let's get
Clouds TV. Clouds TV. Mkataba. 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 Clouds TV. Mkataba.
Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba. Clouds TV Mkataba.
Alafu anakuachia. Yani shafanya mahojiano fulani amazing. Graca Machel, Clinton, Hillary Clinton alikuwa waziri wa mambo ya nje na first lady of course wa Marekani. Kukutana na Obama. Yani yeye anapunguza, yani anafanya kama vile havikutokea, sio vishu sana. Lakini anafanya mambo mengi sana makubwa. So that's what I like about her. She's very forceful. She's a dominant force, and whatever she puts her mind to, huwa ana uwezo mkubwa sana wa kuifanikisha. So I wish you all the best, and I'll definitely be here on the sidelines chatting away and cheering you on. God bless.
Naitwa Caroline Gachara, ni communication specialist, event management specialist as well. We call it event management expert. Na ni mjasiriamali tuseme, na nimemfahamu Baby muda mrefu sana. Kwa hivyo ni sister yangu, sio sister Dread tu. Tunamuita zote mbili, sister Dread au sister yangu kifamilia. First meeting niseme tulipokutana na Baby kwa mara ya kwanza ilikuwa 2001. Tulipokutana tulikuwa wageni ITV na Radio 1. Kwa hivyo nakumbuka hiyo siku sana kwa sababu tulikuwa canteen, tulikuwa Babbie Kabae na Amo Blaze marehemu. Tukawa tunachagua chakula. Kwa hivyo tukawa hatuelewi ile menu. Kwa hivyo Baby akajifanya yeye ndiye anajua. Kwa hivyo katuchagulia menu fulani hapo ambayo tunaikumbuka mpaka leo, na of course tukaendelea kuipenda sana. Hiyo ni kuonyesha tu Baby alikuwa yuko forefront kwa kila kitu. Yaani mkikaa sehemu msikaekae kama atatoa tu kwamba yani tufanye hiki au atatoa tu jibu kwa chochote kinachoendelea. Na ninaweza nikasema hiyo inaweza kumsum up Babbie Kabae. Ni mtu ambaye pia anapenda watu sana, na zaidi hata ukifanya kazi naye au ukiwa naye sehemu yoyote anakuwa mtu wa kujali. Mimi nachompendea Bibi sana sana ni ile kwamba ukimpa assignment hauhangaiki naye. Kwanza anakuandikia tu nivaeje, nifananeje, nitokeje. Na nakumbuka enzi hizo akiwa na dreadlocks, tulikuwa tunamtania leo tunataka tuzibane hivi, tunazichezea chezea. Siku hizi nahisi amebadilika kidogo, lakini basically ni kwenye kazi ni utani na professionalism as well. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye anajitambua sana. Baby pamoja na ni mtu tumefanya naye kazi, ni rafiki yangu. Yaani nikiambiwa hesabu watu 10 ambao unatakiwa kuwaalika sherehe ya kinyumbani, sasa nyumbani kabisa, anakuwepo always kwenye top 10. Mimi ningependa kumwona Babbie Kabae akienda mbali zaidi, na anaweza. Naweza nikasema kwa Kiingereza tena kwamba sky is the limit for this woman, na niko confident nikisema kwamba atafika mbali.
Makofi. Brothers and sisters, makofi sana kwa wote ambao wametangulia kuzungumza hapo, kina Evans Bukuku, Caro na wengine. Makofi tena kwao tafadhali. So Imefika ile time ya set ya Millard Ayo na Babbie Kabae.
Umeangalia live hapo?
Karibuni sana mabibi na mabwana, ni furaha kusimama na kukaa mbele yenu kutokea hapa Serena. Wangapi wamegundua kwamba Babbie Kabae ni mhenga? Eh bana, unaona hapo amekaa na wasikilizaji wake pale. Eh? Sema ni mhenga lakini haonekani mhenga au vipi?
Yeah.
Yeah man. Unajua bana, mimi Babbie Kabae wakati ameweza kutangaza, mi amezungumzia mwaka 2000 hapo. Mwaka 2000 mimi nilikuwa form 2. Yeah. Form 3 nikapiga 2001, 2002 ndo nikamaliza form 4. Unajua maajabu ya Mungu haya, unamaliza shule ulikuwa unamtazama mtu kwenye TV na unakuja unafanya naye kazi. Amazing experience. So nitamkaribisha Babbie Kabae, tutakaa naye hapa kwenye one on one na Millard Ayo, na baadaye nitauliza maswali, nitaruhusu maswali mawili matatu kutoka kwenye meza kuu. Makofi kwake tafadhali, Babbie Kabae. Sister Dread, Mastermind.
Hey.
Majina ni mengi na pesa ni nyingi pia.
Wewe. This was not planned. Trust me.
Karibu sana.
Asante. Hi, my brother.
Ni aje?
Asante. Thank you so much.
Umependeza.
Asante. Hivi nyie ambaye mnafanyaga interview ndio mnajisikiaga hivi? Hey, forgive me, nisamehe kwa niaba wa waandishi wote wa habari.
Unyama ni mwingi.
Pressure inapanda na inashuka.
Inashuka. Lakini umefanya interview na watu wengi sana by the way.
Yes, true. Yes. Yeah, Evans ni mtu ambaye wakati tunafanya kazi na Evans, anaambia bibi, you've talked to almost everybody.
Yeah.
Lakini huongeagi, umeelewa? Nimeongea na Barack Obama, nilikuwa kwenye campaign trail ya Barack Obama natafuta urais, imagine. Mimi, Jonathan Mann, Wolf Blitzer. I was on Hillary Clinton's campaign wakati natafuta urais.
Jamani, mnaona kawaida hii jamani?
Hillary Clinton alikuja Tanzania kwamba ni muinterview. I did an exclusive.
Yeah.
It's still one of my longest serving interviews. Hapa ningependa kumsema Husna. Husna Dahu.
Husna Dahu.
Siku moja naenda kufanya kazi White House.
Yeah.
I was one of the pool African reporters ambao walipatiwa kazi ya kwenda White House na Marekani, yes.
Marekani yani. All right.
Sasa nakutana na Dahu pale corridor. Nimetoka kumwambia HR kitu mimi nahitaji kuondoka, visa yangu nishapata, naenda Marekani.
Yeah.
Dahu akaniambia vipi, mbona haraka haraka nimemaliza 360, you know? No. Dahu akaniambia nilikuwa namaliza hapa napanga yani usiku nataka kwenda kuchukua ndege niende Marekani.
Yeah.
Akaniambia he, unajua Dahu sina leo tena eh? He, baby. Yeye ndo Marekani kimya kimya. Mimi ningekuja na matarumbeta tu, hata kama ningekuwa naenda hata Dubai. Kila mtu angejua, ningetangaza kwenye leo tena nini nini. Akamwambia baby, usiwe na shughuli ndogo. Haifai. Unaenda kukutana na marais nini? Sisi tuna kwenye Clouds TV tunasema, "Oh, mbona hasemagi ana heka heka." Leo Dahu, I hope you're happy. So kabisa.
No man. Hongera sana Babbie Kabae, umefanya kazi kubwa sana, makofi kwake tafadhali.
Thank you. Thank you. Asante.
Lakini kwa sababu umekuwa ukihoji watu wengi sana, mimi nimekuwa nikivutiwa na safari yako kwa kitambo sana. Na ndio maana niliomba niwepo hapa leo.
Thank you.
Niwe kwenye seti ya katikati.
Asante. Such an honor.
Angalau mawili matatu tusikie kutoka kwako, na wewe leo uhojiwe ujue.
You know?
Kwa kiwango kikubwa sana katika mimi na wewe katika kukutana, umekuwa ni mtu ambaye una vibes sana. Leo wenyewe James Tupatupa ameanza na link ya wewe kucheka, unacheka sana, una enjoy sana. Na hata umeonyesha jinsi ambavyo unakuwa una furaha. Kuna kitu gani ambacho kinaweza kikakutoa machozi kirahisi?
Kirahisi nikiona sehemu ambapo haki haitendeki, hata kama hainihusu mimi, inaweza kuniliza. Hiyo inaweza kunitoa machozi, alafu inanipatiaga hasira. Umeelewa? Kwa hivyo nikiona mtu anadhulumiwa haki, yani huwa inaniumiza sana.
Yeah.
Umeelewa? Yani it hurts me. Na saa zingine na hiyo kitu hata kina Hassan Ngoma, nakumbuka Hassan Ngoma wakati wa mzee baba alikuwa anasema baby, alikuwa anambia jifunze kukanyaga breki.
Kwa sababu nilikuwa siwezi yani kukanyaga breki. Sam alikuwa anasema hivyo, kanyaga breki, kwa sababu nikianza nataka kutoa my whole feelings. Hiyo moja. Pili, kitu kinaweza kunitoa machozi ni kama kitu nimekipanga hakiendi vile kinavyotakiwa kwenda. Na rafiki yangu hapo amekaa nyuma, Mr. Grama, siku moja nampigia simu, nimetoka Central, nalia kwenye gari kwa sababu ya mipango ambayo nilikuwa nimepanga hajaenda.
Yeah.
Anaambia, you know, just leave it to Allah. Wana kaka zangu akina Jalilo, na yani hizo vitu zinaniliza. So kama nimepanga kitu, kwa mfano kama leo haingeenda vile nilikuwa natarajia, ingenitoa machozi. I get passionate, alafu paka natoa machozi.
Okay.
Huruma, Ray, Roger, Hatib, simameni, simameni, simameni. Wanajua, yes, wanajua, wapige makofi. Wanajua wakati tupo show ya kwanza inafanyika duniani ya live kutoka Oldupai Gorge. Msiseme Olduvai, ni Oldupai. Oldupai ni neno ya Kimasai ya ile jani ambao tembo wanakula wakiwa wanaenda pale. Oldupai Gorge ambapo binadamu wa kwanza amesimama, amekanyaga. Show haikwenda vizuri ile asubuhi. Wanajua iliyotokea. Nilikuwa natoka macho, nilitoka out of set. For the first time, Millard, I walked away. Nikaenda pale nalia kwa sababu it's not Ruge anapiga simu na I don't want, I'm just like, unajua zile maneno ya Kiingereza zile F F F, nalia tupa tupa ni shahidi. So hizo ndo vitu ambavyo vinafanya nitoe machozi.
Okay. Na ukiwa kwenye situation kama hiyo ili utoke, unafanya nini ili ukae fresh?
Tatizo kamera zipo, siwezi kusema. Mama Samia anaweza kuwa anaangalia bwana.
Yeah.
Yeah. Kuna mambo lazima yafanyike huko behind the scenes, wanajua vijana wangu.
Yeah.
Wanajua au vijana wangu wanajua. Baby, nenda upumue.
Yeah.
Wakiniambia nenda upumue, wanaelewa.
Yeah. Yeah. All right.
Right.
Na hiyo inakuwa ni kwenye balcony, au sio?
Unapumua popote. Unapumua popote. Wanaijua tu lazima apumue. Na wanaulizana, baby uko wapi?
All right.
Maskan, wanajua amepumua. Yeah.
Okay. So, kama ndo unajiunga na Clouds TV, tuko live kutokea Serena, Dar es Salaam. Ni Millard Ayo kwenye exclusive na Babbie Kabae. Tumezoea kumuona kwenye show mbalimbali za TV, tumekaa naye kwenye historia yake kitambo sana, lakini leo ni time yake na leo ni siku yake na leo ni usiku wake Babbie Kabae. Mimi naitwa Millard Ayo. Kuna maswali machache ya mwisho kwa ajili ya Babbie Kabae. Nimejifunza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimenishtua ni kwamba kumbe umekuja Tanzania kitambo, by the way, na sasa hivi Kiswahili chako kinaanza kuwa yani kabisa kinakuwa kama cha Mbongo.
Right. We, mi Mzaramu sasa.
Aha, asante.
Mi Mzaramu.
Yeah, na kitu kingine pia ulivyokaa na mashabiki zako pale, watu ambao wewe ulikuwa tayari umeshaingia kazini, wao ndo wako shule. Ukipiga picha ya pamoja na mtu asiseme kwamba hao ni mashabiki zako, ni watu ambao umejuana nao kitambo, mnaweza kwenda sawa tu, yani kwenye line moja. Hauonekani kama age imeenda. Kuna kitu unafanya?
Wataka kusema mi age go.
Of course.
Mnacheka nini nyinyi sasa? Age go.
Kwa kumwangalia anaweza kawa na 20 ngapi hivi? 23 eh?
Asante, asante. Unajua uzuri, nitakwambia ukweli.
Yeah. Mm-hmm.
Kazi ya media ni kazi ambayo haina retirement age. Man, angalia Baba T. Mwangalieni Baba T. Baba T amefariki kuna 90 na, lakini anapiga reggae. Baba T, unajua one story I have to tell you guys ambao hamjui, Seba Mwaikambo ni witness. Baba T hajai kukaa chini kwenye studio. Ile kiti ya studio, am I lying?
Mm.
Hajai kukaa chini, Baba T ni kudensi tu. Yes Tanzania, yes, unajua. Sasa nafikiri ile utangazaji na kufanya kitu na passion, hata umri hauonekani.
Yeah. Mm.
Kama vile walimu, ushaikuwa na walimu wao unakutana nao unaambia hello Mrs. G teacher fulani, lakini ye hajazeeka, sisi ndio tunamkuta, si ndio?
Mm.
So hiyo ni kitu ambacho nimekipenda and I feel it. Kwa hivyo sioni kama age go. Naona kama bado kuna mambo mengi ya kufanya. Hawa kina Mara mtakuja kukutana na watoto wao bado watakuwa mafans wangu. Pigeni makofi hapo sasa. Watoto wa Mara watakuwa wananipenda, watakuwa wananifollow kwenye social media. You get what I mean, yeah?
Yeah.
Yes.
Okay. Ulitoka Kenya kuja Tanzania.
Right.
Ilikuwa mwaka gani?
1999.
Mwaka 1999.
Yes.
Okay.
Kuondoka kwenye nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine inahitaji nguvu, ushawishi na uthubutu.
Right.
Kitu gani cha kwanza kilikufanya uondoke Kenya nyumbani?
Okay. Sitaki kuendelea kwenye story ndefu kwa sababu ni story ndefu, ni nzuri na kujibu, lakini reggae.
Yeah.
Nilikuwa maarufu tayari Kenya, napiga reggae na nafanya dancehall, umenelewa? Lakini reggae wakati ule Kenya ilikuwa haina mwamko, umenelewa?
Okay.
Sio kama sasa. Sasa hivi kila sehemu ukienda Kenya nafikiri unajua ni reggae, lakini wakati ule namaanisha.
Yeah.
So msiseme ati hivyo. That time kulikuwa hakuna. Kwa hivyo yani, alafu kulikuwa na kipindi inaitwa sijui Positive Vibration kwenye Metro FM na moja ile Jimmy Gathu alikuwa anafanya, nimesahau, Ruben Ndege, ilikuwa Capital FM, there was a reggae show. Nilikuwa najaribu kuwapatia watu mziki ili mziki, kwa sababu I used to have CDs. Sasa kuna dadangu ambaye umemsikia anaitwa Rude Girl ambaye alikuwa Tanzania. Kwa hivyo nika appear kwenye magazeti mengi, unajua dreads nini, unajua ile, you can imagine 1999 mwanadada dreads, ma culture culture nini na nini. Kwa hivyo unakuwa kama unapigwa picha sana. Na alikuwa anaitwa Sister Dread. Jina Sister Dread watu wengi wafahamu ni kwamba aliyeita jina Sister Dread kwa Kiingereza ni Mutie aliyefariki wa East Africa Radio.
Okay.
Lakini watu walikuwa wanapenda kuniita ule dada mwenye dread, yule dada dread, yani dada dread. Sasa ukipeleka kwa Kiingereza Sister Dread. So back to the story. Kwa hivyo Mutie akaona nina feature sana kwenye magazeti. Na yeye ndo alikuwa anaanzisha station ya reggae. A whole 24 hours. Akasema huyu msichana namhitaji, kwa sababu kwenye interview moja alikuwa amesema tatizo kwamba reggae haipati airplay kwenye mainstream.
Yeah.
Umeona? Akaona kumbe wanahitaji reggae, nimlete hapa. Kwa hivyo ndo tukakutana na Mutie, akaniambia nije Tanzania ndo nianze hiyo process ya kuwepo hapa kwenye reggae. Kwa hivyo reggae ndo imenileta Tanzania. So it was that time. Lakini ndo tunafika 105 radio ndo naanza kupiga, tunaanza ku pick up. Unfortunately ikawa mwezi anafariki baba wa taifa. Ndio tukapata siku 40 ya kilio. Kwa hivyo ikabidi maombolezo.
Maombolezo.
So at that point ndio ikabidi ndio tukaanza ku restructure kuja kama 87.8. Kwa hivyo tulikaa kwenye hiyo muda wote, alafu ndio tukaanza upya.
Okay.
Sasa 87.8 tukaweka vipindi vingi vya reggae, lakini tukaanza kuweka ma R&B, maneno nakumbuka kina DJ Stevie B wakati huo, DJ HABIB, umeelewa eh?
Yeah.
And others. So ikawa, lakini reggae ikawa dominant. So that was the time ilikuja. Kwa hivyo mimi kilichonileta ilikuwa reggae. Ile mastermind ilikuwa tu ya kufanya kitu mchana.
Okay.
Right.
Sawa. Kabla hatujaja kwenye ulivyotoka East Africa Radio na ukaja Clouds Media.
Right.
Mimi ni kwa shabiki yako pia, nimekuwa nakitazama kwa sababu tumekuwa tunatazama EATV kitambo hicho.
Channel 5.
Channel 5 ilikuwa.
Right.
Yeah, nilikuwa nakuona kama Sister Dread. Kwa hiyo ni jambo la heshima by the way kutazama kama shabiki yako, na leo tena nimekuja nimeketi na wewe.
Thank you. I'm honored. Mimi nakumbuka unakuja.
Na bado mimi naonekana mkubwa kuliko wewe.
Nakumbuka unakuja ITV na kuona pale young boy, tai yako bonge la tai, you know?
Yeah. Bonge la tai, bonge la shati.
Exactly. Right.
Yeah. Kuna watu ambao majina yao hatujawahi kuyajua ya passport mpaka tushike passport zao, au wengine hatujawahi kujua kabisa. Kwa mfano wewe Sister Dread, nimekuwa na kuona ni Sister Dread Baby Kabae.
Right.
Baby Kabae ni real name ya kwako?
Yes, it's real. Lakini kuna majina mengine, but Baby Kabae is real. Baby ndio, Kabae ni ya familia. Sasa Baby inaanza story ambapo wakati nilikuwa nimezaliwa, kuna mjomba wangu mmoja marehemu alikuwa anaitwa Holly Mwenda. Sasa alikuwa anakuja anasema my baby, my baby, akiniona baby baby. Sasa akaomba niitwe baby.
Okay.
Lakini baba wangu alikuwa anataka bado niitwe ile jina la kwanza.
Ambalo ni
Louisa.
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 Asante Louisa.
Louisa. So Louisa. So kwa sababu babangu mama yake anaitwa Louisa, baba anaitwa Louis.
Okay.
Umeona? Babangu pia ni Louis, kwa hivyo akaona ile jina la kumwenzi mama yake ambaye ndo bibi yangu liwepo.
Yeah.
Ila kwa umaarufu Louisa, ukiniita Louisa najua tumetoka shule pamoja. Si unajua ile mambo ya shule.
Yeah.
Lakini shule pia marafiki walikuwa wananiita baby, baby, baby. So nikaona baby ni kitu ambacho ndio identity yangu, na pia baada ya Uncle Holly kufa nikaona acha nibaki nao. Nikaipimp tu kidogo, lakini bado tu ni baby. Kwa Baby Kabae ndio ipo, ni legit, yani ni legal. Yeah.
Okay. Kwa hiyo jina la passport ni Louisa Kabae.
Baby.
Ni Baby Kabae.
Louisa Baby Kabae iko pale.
Louisa Baby Kabae.
Yeah.
Okay, nice. Okay. Sawa, baada ya kumalizana na East Africa Radio ukajiunga na Clouds Media.
Right.
Ilikuwa mwaka 2008.
Yes, 2008. Yes.
Ilikuwaje na kazi yako ya kwanza Clouds ilikuwaje?
Okay, so nili malizana contract na East Africa Radio vizuri sana. Bado na respect sana pale nafanya kazi. Mimi ni mtu ambaye just like personal relationships tunachana fresh fresh. Mi mambo ya kununiana sipendi. Tunachana fresh. Kwa hivyo tuliachana fresh kabisa. Watu ambao walinisaidia sana kwenye nakumbuka wakati naondoka, Joyce Mavile aliniambia, "Wewe, put my name on your CV."
Yeah.
Yani niweke jina lake kwenye CV in case nikienda popote watu wakitaka kujua utendaji kazi wangu wanaweza kumpigia. Na unamjua Madam Joyce Mavile, sio mtu ambaye anaingilika hivyo kirahisi.
Nice. Yeah. Yeah.
Yes, mzee Mengi tulikuwa fresh kabisa. Aliniita mpaka ofisini Highbury Plaza, vipi nini, nikamwambia, "Ah, wacha nirudi nyumbani sasa," na nikarudi. Asili nimerudi, nimeenda Mombasa. Mi mtu wa pwani, napenda beach, yani kuchill na nini. Ah, niko beach, ishapita kama wiki 2. Kiangalia simu wakati hiyo, Vodacom, MTN na what was it, the big three, Vodacom, MTN na what was it?
Mobitel?
Safaricom walikuwa pamoja na mimi ndo nilifanya ile launch.
Okay. Okay.
Nilifanyia hapa alafu nikaenda kufanyia Uganda. So meaning unaweza kuwa Kenya upate simu ya kutoka Tanzania, unaweza kuwa Uganda upate simu kutoka Kenya, like that, eh? Sasa niko pale naona simu Joseph Kusaga. Sasa Joseph tuliwahi kukutana kwa sababu Joseph Kusaga na Ruge walikuwa wakati huo wamenipatia kazi ya kufufua Kilimanjaro Music Awards kama MC na kuandika kusoma zile categories zote tulisoma mimi na ML Chris. So kazi za Clouds nilikuwa nazifanya nyingi za production kupitia prime time.
Yeah.
So hapo nishafanya Miss Tanzania ile wakati inaitwa Miss Pilsner, Pilsner Ice Miss Tanzania, nishafanya Miss Vodacom Tanzania, nishafanya kazi. Kwa hivyo Joseph sio mgeni kwangu kupokea simu. Kwa hivyo nikaona namba ya Joseph Kusaga. Kaambia, "Mambo baby, poa, uko wapi?" Kaambia, "Ah, niko Mombasa." "Unarudi lini?" Kaambia, "Kufanya nini? Mimi nimeondoka." "Umeondoka? Eh.
Yeah.
Umeenda wapi?" Kaambia, "Niko Mombasa." Kaambia, "Uko wapi?" Kaambia, "Sasa hivi niko beach. I was really at the beach."
Yeah.
Akacheka akaniambia, "Ah, ah, unafanya nini huko?" Kaambia, "Natafuta kazi huku, yani nakuja kusettle down." Kaambia, "Ah, sasa sikiliza, kesho unafanya nini?" Kaambia, "Kwa nini? Kesho unafanya nini?" Kaambia, "Kesho sina mpango." Kaambia, "Sawa, nakutumia ndege. Fauzia atakupigia simu, anakutumia tiketi uje tukutane."
Okay.
Fauzia akanipigia simu akaniambia, "Yo, Joe ameniambia nikupigie unakuja kesho," which is true. Nikaenda akachukua ndege nikaja, ndo Joseph akaniambia, unajua, akaniambia, "Baby, sasa hivi Clouds siwezi kupeleka mbali zaidi, ishakuwa redio ya watu. Kila Mtanzania anaipenda Clouds. Ila kuna sehemu nakosa pesa. Nakosa pesa kwenye mabalozi, nakosa pesa kwenye wale watu wa Masaki Masaki ma Kiingereza Kiingereza, walikuwa wanasema kidhungu kidhungu mingi.
Yeah.
Umeona, na wale ma CEO au ma directors wanaokuja Tanzania ambao hawaelewi Kiswahili. Hao pesa zao zinanipita hapa juu." Yaani akanifanyia hivyo, akaniambia kuna kama kapesa hapa sijaifikia. Sasa nataka kuanzisha redio ya Kiingereza ambayo market yake ni kuwa target hawa hawa.
Okay.
Yaani mtu anashuka kwenye ndege ma Kiingereza nyingi anawekewa Choice.
Choice FM.
Basi ndo akanipatia kazi ya kuanzisha Choice from start, rangi, logo, kila kitu. Nilikuwepo na ML Chris na tukaanza, tukaenda tukamtafuta Vanessa Mdee, nikampigia Tandi, alikuwa Kenya, Tandi Kathembe, Nchakali, stand up please, the Oracle, you remember that whole story.
Ah.
Meetings zetu zilikuwa pale Rainbow Pub. Tulikuwa tuna ofisi wakati huu mjengoni ambao tupo ilikuwa gofu bado. Na mimi nikasema sitaki kufanya kazi kitega uchumi pale, kulikuwa kumebanana banana sana.
Yeah.
So that was the whole idea, na kuweka vizuri, kulikuwa na Natasha, so many people. So it was another project. Kumbuka nimekuja kuanzisha East Africa Radio, sasa nimeanzisha Choice FM. Umeelewa?
Yeah.
So kwenye startups I think that's where my strength is. Kwa sababu baada hapo nikaja kuanzisha tena Classic FM tukiwa na Seba Mwaikambo. Yeah.
Oh, bana, mwanzilishi wa vitu vingi sana. Mimi ndo nimejua leo kwamba ulihusika kwa kiwango kikubwa kuanzisha Choice FM.
Yes. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Bonge moja la radio station by the way.
Thank you. Yeah. Tulikuwa na Evans Bukuku mpaka kina Evans anakuja baadaye tutafanya Choice in the Morning. Walikuja baadaye Abby amekuja kwenye Choice in the Morning. Chris akakutana na Lee, Linda Iseba wa Rwanda.
Yeah.
So ilikuwa very good. Humu ndani tulifanya concert yetu ya kwanza ya Shantemo humu ndani that time.
Safi.
Very nice. So Oracle, Ruben alikuwa kwenye Nchakala alikuwa kwenye creative side.
Yeah. Okay.
Nilikuwa nafanya Choice in the Morning na tuliandika zile vipindi vyote and we gave Vanessa Mdee her first startup in media. Unakumbuka Hit List ilikuwa kipindi cha Vanessa Mdee. Hapo hajaanza hata kuimba and you see what has happened.
Yeah.
Abi sasa hivi anaandika vitabu. Nikampatia chance Mary Beth, Lady Haha, and now she's doing big things.
Yeah.
ML Chris also doing big things. Lee ndo unamjua na run Rwanda right now entertainment scene. So Judithiana is big in Uganda To Judith, namkumbuka yule Mganda.
Yeah.
She's big in Uganda.
Yeah.
She's with DSTV and she's got big shows in. Kwa hivyo unaangalia watu team ndogo, kila mtu anamweka kwa sababu ya passion, and now wanafanya vitu vikubwa sana.
Safi.
Yeah.
Sawa, na baada ya kuondoka Choice ukajiunga na upande wa pili wa Clouds.
Yes.
Ukaanza kuonekana kwenye TV.
Right. Ruge played me. Ruge played me big time, man. And Sheba, Ruge played me big time.
Kwa nini?
Da, Ruge tulikuwa tunamuita Scofield, sio mchezo.
Yeah. Yeah.
Yani kaja akasema Choice inatakiwa ku rebrand. Yani sijui logo, sijui nini, inatakiwa ibadilike, yani iwe kitu kipya. Kwa hivyo anatupatia holiday, ilikuwa mwezi wa Ramadhan, anatupatia holiday ya hiyo mwezi tupumzike.
Mhm. Mhm.
Ah, poa poa. Ah, si unajua ukipata mwezi mzima ni poa, niko nini, naanza kupanga trip nini, niende wapi? Eh? How did I trust Ruge?
Yeah.
Basi siku moja tu kanipigia simu. Your Highness, alikuwa anapenda kuniita Your Highness. Sasa you have to understand the play of the word there. Highness and Highness. Your Highness.
Eh. Lazima tukae kaa watu.
You must get his jokes.
Ehe.
Ruge alikuwa na jokes kama hizo. Akamwambia, Your Highness, unapumzika vizuri?
Yeah.
Kaambia, yes boss. Sasa nilikuwa nataka nikuone kesho saa 5, njoo ofisini. Kaambia sawa.
Uh-huh.
So I knew it was plans for Choice, kwa sababu Ruge was never my boss. Choice ilikuwa inasimamiwa na Lee, umeelewa, na Joseph directly. Ruge was never my, Ruge was Clouds.
Yeah.
Nimeona ile heshima nini na nini.
Yeah.
Fikiri labda it's ideas anataka. Basi tukaenda pale, nakuta ameniita boardroom. Nimeenda pale ofisini kwake, alikuwa na watu watu, akamwambia nenda usubiri boardroom, nakuja baby. Kaenda boardroom, boardroom iko peke yake pale. Moyo ukaanza kunipiga. For the first time nikafikiri I'm getting fired. Yani nafutwa kazi.
Mm.
Unaitwa boardroom uko peke yako? Alafu akaingia wote wawili, yeye na Madam Sheba. Akakaa pale. Ndio Ruge akaniambia, hey, holiday vipi, unaendelea vizuri? Yeah. Akaniambia sasa Choice haifunguliwi tena. Blank like that. Yani fast, yani chop.
Du.
Choice haifungui tena. I was like, oh, bas, I'm being fired. Sawa. Kaambia, he. Sasa baby, unajua maisha lazima endelee. Kaambia, yeah, I know you like Choice. Unaipenda sana. It's my baby. Choice is my baby. Kaambia najua, najua. Sasa maisha lazima endelee. Kaambia okay. Sasa utahitaji Jumatatu, this was kama ka Tuesday fulani hivi.
Mhm.
Jumatatu utaanza kipindi na Hudson. I don't even know who Hudson is. Sijai kumjua Hudson ni nani. I'm like, who's Hudson? Anambia Hudson Kamoga wa 360 wa TV. Hii, kuingia TV. Ile mlango nilikuwa sijai kuingia. I'm like, man, Ruge man, please be serious. Me, I don't want to start TV. Akaambia, utarudi utakuwa unafanya kipindi cha asubuhi na nini na nini. Alafu unajua, sorry, Clouds TV tunaongeaga Kiswahili. Mungu wangu. Kaambia Ruge, no, no. Nikakasirika, it was a long story, tulikasirika pale mpaka kaniliza. Ruge akanambia, you know, Sheba, huyu ananisumbua. Baby, give me your mother's number. Nipe namba ya mamako.
Du.
I swear Ruge, Sheba, nipe namba ya mama yako. Nani anakufanya, nani, what is the word? Who makes the decisions in your life? Nani anakuamulia maisha?
Anakufanyia maamuzi.
Kaambia mimi mwenyewe. Akaambia sa nipe namba ya mama yako. Hello mama baby, how are you? Shikamoo mama. Sasa mama, baby nataka kumbadilishia maisha. Naomba uniamini mimi. Mimi niamini. If anything goes wrong, blame me, don't blame her.